Na Watanzania kwa ujumla, hili gonjwa la virusi vya korona ni gonjwa zito, ni gonjwa ambalo limeathiri nchi zote. Sisi tuna bahati mpaka hivi sasa walioambukizwa ni watu 25, si wengi sana. Lakini inawezekana kabisa hata katika hizo nchi za Ulaya, Marekani walianza na mgonjwa mmoja wakaja wawili. Sasa Marekani kuna wagonjwa zaidi ya 400,000 walioambukizwa virusi vya korona. Kwa hiyo wito wetu sisi chama cha CUF ni kuweza Watanzania wote kufuata taratibu za kuweza kujikinga na maradhi haya. Kila wakati tuweze kunawa mikono na sabuni, tuepuke mikusanyiko ya watu wengi. Sisi vyama vya siasa tulikuwa tufanye mikutano ya ndani, mikutano ya hadhara, lakini kwa sasa katika hali ya ugonjwa huu wa korona wote tuweze kuepuka kufanya mambo hayo. Na vile vile mtu akiona kwamba tayari ana maradhi basi aweze kwenda kupata vipimo na kuepuka kujamiiana na watu wengine, kuwa katika mikusanyiko ya watu wengine, asije akawaambukiza. Sote tujitahidi, na viongozi wa dini walichukue hili swala katika uzito unaotakikana kusudi na wao waweze kuwashauri waumini waweze kujikinga na maradhi haya ya kuambukizana virusi vya korona. Hili ni tatizo la kitaifa na sisi sote tuweze kushirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba maambukizi ya korona hayaendelei kuwepo au kushika kasi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa namna gani linaweza likaathiri uchumi wetu kama tukiliacha likasambaa?
Tukiliacha likasambaa swala hili, uchumi wetu unaweza kuathirika sana. Uchumi tayari utaathirika. Kwamba kwa mfano sekta ya utalii itaathirika. Lakini ikiwa sisi maradhi haya hayatasambaa, alau uzalishaji wetu wa chakula utaendelea kuwa mzuri, kwa sababu sisi tunategemea sekta ya kilimo na tunazalisha chakula chetu na tunajitegemea kwa kiasi kikubwa kwa chakula. Pia uzalishaji wa ndani katika vitu ambavyo havihitaji sana vitu kutoka nje tunaweza kuendelea kuvizalisha. Kwa hiyo alau tunaweza tukahakikisha kwamba tunapata chakula cha kutosha, na ikiwa maambukizi haya tumeyazuia, basi hata sekta zingine kama vile za elimu, shule zinaweza zikafunguliwa tukaendelea kujielimisha. Lakini maambukizi yakishaanza, yakianza kukua kwa kasi ambayo kila baada ya siku tatu wagonjwa wanaongezeka mara mbili, basi mambo yetu yatakuwa magumu zaidi, hasa ukizingatia kwamba Watanzania wengi wanategemea kutafuta kipato chao cha kila siku siku hiyo. Usipotoka huwezi ukapata chakula.